Sana.
Ali,
Una Singida kesho kutwa, lakini pia kwenye ligi una mtani.
Mechi ngumu hapa ni ya Singida Big Stars. Singida wana wachezaji wazuri kweli kweli. Wanaweza kutupa changamoto. Uliona kule mechi waliocheza kule Liti dhidi ya Mtani, ilibidi mpaka nikapigwa faini ya milioni 1. Yaani tuliwatetea Singida wote kama Watanzania, Singida wapate haki yao. Singida wana timu nzuri kweli kweli, ndio timu tunaihofia kwenye mechi inayofuatia. Ila kama tutafanikiwa kumfunga Singida inshallah, tukachukua alama 6 hizi mfululizo, hiyo mechi ya Novemba 5 hiyo pengine ndio inaweza ikawa Kamwe Day, tukaja na miwani tu hapa
Kina Selemani hao, haya. Haya, wakina Selemani hao.
hivi tu tukaingia humo.
Na unatangaza sura
Ali, kwa vile umeligusia swala lile la faini, kuna wanayanga walijitokeza wakiwa wanachanga.
Yes, wamenikabidhi hapa wanayanga shilingi milioni 1, na walivyokuwa na mapendo zaidi wamenikabidhi milioni 1 na mzungu mmoja.
na busu
Na mtoto mzungu mmoja,
Na mzungu mmoja.
Na mzungu amenikisi mara mbili huku na huku.
mtoto wa kizungu mmoja.
Mashaallah. Kuna mtoto mmoja Mbagala anaitwa Juma alishaye kuliacha. Leo wataangalia live wanawake wa zamani, nimepata kisi la mzungu huku na huku. Tumsikitikie kidogo Mwajuma.
Mwajuma pole, Mwajuma.
Anapitia mazito kweli na atateseka mpaka siku ya manane.
Mwajuma pole.
Bwana Yao leo hajaonekana.
Yao bwana amepata injury kidogo ya enka. Na kwa sababu sisi tuna squad kubwa tukasema huyu Yao huyu tusimriski leo. Akaja akaumia zaidi tukamkosa kwenye mechi nyingi zinazofuatia huko mbele. Kwa hiyo mwalimu akamwambia, na hivyo Yao amelia sana ujue. Kuambiwa kwamba achezi leo, Yao kalia sana Aviki kule. Akaambiwa vumilia. Hii mechi ya leo Dickson Job anawamudu hawa. Amekuja tumeshinda vizuri. Sasa wanaokuja mbele wajue jeshi limo na linarudi. Jeshi limo na linarudi wanaokuja mbele huko. Yao Yao.
Ali, hat-trick ya Azizi imejibu maswali yale magumu ambayo alikuwa anaulizwa juu ya ubora wake.
Aziz tuliwaambia sisi, hata msimu tuliwaambia sisi. Katikati ya uwanja mtu anaitwa Engineer Hersi Said, makofi kwake tafadhali. Engineer Hersi Said katikati ya uwanja aliiangalia Yanga msimu uliopita ilivyokuwa, akapiga tathmini, akaona katikati ya uwanja kuna kavitsi kameondoka. Sasa akaenda kuleta Ferrari.
Saa 8 usiku
Tumetoa gari ya milioni 3.5 na ukibageni mpaka milioni 2.8 unachukua. Tumechukua Ferrari, gari ya thamani kweli kweli. Sasa hivi ukiangalia Yanga, Azam kapata goli la pili, alafu tumetulia tunawatazama, tuna hawa wataingia kwenye mfumo. Yule kipa wa Azam, yule kipa na uhakika ndio mchezaji pekee wa Azam saizi anaongea na daktari. Mikono yote ya moto.
Na analaumiwa.
Yote ya moto ile. Huwezi kumlaumu. Wenzako ashapitia hichi kitu. Sasa utamlaumu yule wakati kuna watu wamevunjika mbavu.